Una nguo ngapi? Maana tunaambia wanawake tunakuwa wenye sana
Anaweza kaa na nguo 8,850.
Ya, usiniulize nguo ngapi. Niulize tu nina kabati ngapi
Asante.
za nguo.
za nguo na frame ya ya
Na mnakuwa mnajishtukia sana kurudia nguo wanawake, mnajishtukia.
yes. Kwa mimi iko hivyo.
Unaweza ukavaa nguo moja afu ukaja ukavaa tena kipindi kijacho.
Baada ya miaka mitatu minne.
Yani unajua kuna utofauti mmoja. Kuna muda ukivaa nguo hiyo hiyo watu wanasema hey, unaye nguo imemkaa. Mimi zamani nilikuwa nikivaa nguo na mpaka wakanitunga jina waterproof. Yaani hiyo nguo nikivaa kama sijaoga ndo siogi wiki. Enzi hizo niko mdogo lakini ziwa limesimama.
Na kweli ulikuwa hupendi kuoga. Na kweli ulikuwa hupendi kuoga.
Ndio sipendi kuoga.
Hilo kweli hilo.
Si utoto, yani ile nguo ile naona kama nikivua afu ikifuliwa ule utamu wake unaisha.
Unaisha.
Yani hiyo ndio ilikuwa tabia yangu.
Kuna kitu kimoja umesema zizo mdogo lakini kitu fulani kimesimama.
Maziwa yamesimama, so sasa hivi anakaribia kwenye magoti.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Sasa hivi sio shakuwa amekaribia magotini. Yaani muda si mrefu atafika kwenye kiwiko cha mguu.
Mbona kitu bado chenyewe hicho
Na hiyo ni
Ah, subutu.
mnara?
majaliwa tu hiyo.
Alhamdulillah nashukuru.
Hiyo ni majaliwa.
Na ndio katika vitu ambavyo kiukweli nikiamka tu asubuhi cha kwanza kujiangalia hapa.
Unajivunia.
Wewe mchezo nikikuta haipo. Naweza nikachanganyikiwa kwa sababu kwanza nayapenda.
Inasaidia katika maisha yako hiyo ulivyo.
Sana sana sana. Sio maisha yangu tu, na hasa maisha ya wengine.
Na
Of course mpaka maisha
unapata faida.
Of course.
ya wengine.
Faida kubwa.
Kwa nini sipate? Na ninajivunia. Na nikwambie tu wanawake wengi zamani walikuwa wanatembea na kibiongo wakiogopa kuonekana maziwa. Lakini sasa hivi
Wana
Wanajiachia.
wanajiachia.
kama mazoezi ya kuigiza vile, jiamini.
Yes, yeah, kwa sababu mbona Isha anajiamini na maziwa yake.
Yeah.
Mimi mtu anaona na maziwa makubwa asogee karibu atajua kama Mchina au original.
Yeah.
Lakini watu
Yeah.
Lakini sio makubwa ya ku
wanatafuta. Watu wanatafuta sasa hivi.
Yeah, wengine wanapiga mpaka sindano za kuyatafuta.
Ndio watu wanatafuta, na ndio maana nakwambia zamani ilikuwa wanaona aibu, yani mtu anatembea hivi.
Sasa hivi ni fashion.
Lakini sasa hivi hivyo yani.
Yeah, wanajitutumua.
Turudi kwenye swali la kabati.
Kwa upande wa wanaume, kwa upande wa wanaume vipi?
Subiri kwanza Ganga na usubiri.
Ngoja nitarudi kwanza.
Wanaume si ndio wakati ya wale ambao
Wanashika mkono.
Sasa
wanafaidisha.
Wanaume wanashika mjiti hivi, mti.
sisi
Unamaanisha niliokuelewa. Twende Isha.
Hujataka kujua makabati yangu. Nina makabati 4.
Makabati Manne.
Umeona?
Chris
Alafu uliza ukubwa wa kabati kwa sababu unaweza kama manne labda unasema hivi.
6 kwa 6. Yaani kwa kifupi nina chumba kizima cha nguo.
Sasa umeona kazi hiyo.
Bwana Chris Brown mwaka jana kipindi fulani aliuza nguo zake za zamani. Aliita mnada fulani kuweka nje, akaziuza tu. Na ingine hata kutoa hata bure. Tulimsikia sijui Harmonize na anataka kufanya hivyo. Wewe hauna mpango huo bana?
Ninao mpango huo. Nilitaka nifanye kwenye siku ya kuzaliwa kwangu lakini kuna vitu havijakaa sawa.
Ni kuzitoa tu bure tu ama unauza?
Nitaziuza kwa maana kwamba kitakachopatikana nitajua kinakipeleka wapi, lakini sio kwa faida yangu. Kwa sababu kama kuzivaa nishazivaa, na hata yule ambaye atakuja kununua si lazima avae yeye.
Okay.
Yeye anunue kwa sababu nitakwenda kuzifanyia ile pesa naenda kuifanyia kitu kingine. Kwa hiyo si mbaya, siku nikitangaza nauza nguo basi wakaribie.